La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. اتقوا الله تعالى وأطيعوه. عنواننا الخطبة: العيد في الإسلام. Ndugu zangu katika imani, naianza hutuba hii kukuzihusia nafsi zenu na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah. Ayuha nnas, enyi watu, ittaqullaha haqqa tuqati, mcheni Mwenyezi Mungu hakika ya kumcha. Washkurullah ala ni'amihi alazim, namshukuruni Mwenyezi Mungu juu ya neema yake ambayo ni kubwa aliyowaneemesha mpaka leo mmefika hapa mlikofika. Wa'lamu, najueni, anna yawmakum hadha yawmul hajji al-akbar ja'alahu Allahu 'ida lilmuslimin au li ahli al-islam. Jueni ndugu zangu, siku yenu hii ya leo ni siku ambayo muhimu, ni siku ya hija kubwa ambayo Allah amejalia kwa wale wenye Uislamu wakawapa hii Idi, na nyinyi mko hapa. Fahuwa munasabatun tata'addadu fiha af'alul birri wal khair. Siku ya leo kwa utukufu wa leo, ibada, mema na kheri ni nyingi ambazo zinafanyika katika siku hii ya leo. Wale walioko Makka na sisi tulioko hapa, laqad irtabatat, hakika imefungama, imeshikamana na mahusiano makubwa. Al-Eidun, Eid bil haji, kwa haji. Wa huwa, ndugu zangu katika imani, Eid hii imeshikamana birukuni alkhamis min arkani hadha ad-din wa huwa al-hajj, imeshikana na nguzo ya tano, nguzo ya tano ambayo ni hija, na leo mahujaji wako hija. Ayuha al-ahbab, يقول عز وجل: ولله على الناس، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Na Allah amewajibishia wa nyinyi Waislam kwenda katika nyumba ya Allah kwa yule mwenye uwezo. Yule mwenye uwezo akaacha kwenda, hakika anafanya makosa makubwa sana. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam siku moja alisema, ayuha nnas Ayuha nnas qad kataba Allahu alaykumul hajj fahujju, enyi watu, Allah amekuandikieni hija, nendeni mkahiji. Faqama rajulun faqala ya Rasulullah akulla amin, akasimama mtu mmoja akamwambia, ewe mtume wa Allah, hivi kuhiji kila mwaka? Qalaha thalatha, akasema mara tatu. Kisha mtume akaja akasema, lau qultu na'am la wajabat wala mastata'tum, kama ningelisema inafaa inatakiwa kila mwaka, au ningenyamaza au ningesema ndiyo, basi la shaka ingekuwa kila mwaka mnatakiwa muhiji na hamungeweza. Ayuha alahbabu, fahuwa ruknul khamis, nguzo ya tano, alladhi tashtaku fihi nufusul mu'inati litaqallus, ambazo nguzo hii zile nafsi ambazo ni hai ziko salama zinaikimbilia kwa ajili ya kwenda kusamehewa makosa yao, watulinu taubatuha ila Allahi azza wa jalla, na ili zikakamilishe na kufanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah ghafiri dhambi, ni mwenye kusamehe madhambi, wa qabili taubi, na ni mwenye kukubali tauba, shadidi liqab, ni mwingi na ni mbora wa kutesa, dhi taulin, mwenye huruma na ukarimu sana. La ilaha illa hu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, ilaihi almasiri, kwake yeye ndio watarejea. Ayuha alahbab, kama la nansa, kama vile tusisahau, anna munasabata al-Eid, mnasaba wa hii Eid, irtabatat bil ashhur al-hurum, munasaba wa hii Eid umefungana na ile miezi, imefungamana na miezi mitukufu, allati ja'ala Allahu azza wa jalla lil amni wal istiqrar wal itminan. Miezi hii mitukufu Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa ajili ya kuhifadhi amani, kwa ajili ya watu kumakinika katika ardhi, kwa ajili ya utulivu, kwa ajili ya utulivu. Fakad haruma fiha alqital, ndani ya miezi hii imeharamishwa vita. La shaka miongoni mwa hiyo mwezi ni huu mwezi tulionao, umeharamishwa watu kupigana. Wa a'dhama fiha, na yakawa Mwenyezi Mungu akaweka kwa yule irtakaba dhunub, atakayefanya madhambi kuwa na madhambi mengi na kuahidiwa adhabu. Kwa hiyo mwezi huu ndugu zangu, mwezi wa Hija, siku ya Hija, siku hii ambaye mahujaji leo wako kule ni siku adhim, usijeenda ukamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhaafa fiha, na pia ameongeza katika haya hii siku na katika huu mwezi, fiha alhasanat, mema ameongeza sana malipo yake. Wahiya munasabati limurajaati nafsi, hii siku ya leo munasaba wa hii Idi ni sisi kurudi na tuziangalie nafsi zetu. Miongoni mwa hikma ni sisi kurudi na tuziangalie nafsi zetu na tuzihesabu nafsi zetu, walislahi, na tuzitengeneze nafsi zetu, ila ma yuahiluha ila mardhati llahi, tuziandae tuzipeleke kwenye radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wanailu rahmatihi, na hizi nafsi kupitia siku ya Idi zipate rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahbab, tahadharini na kuidhulumu nafsi siku ya Idi, tahadharini, tahadharini, kwani Mwenyezi Mungu anasema kwenye aya, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu anfusakum, fala tadhlimu anfusakum. Hakika hesabu na idadi ya miezi ndani ya kitabu cha Allah, hesabu ya Allah iko miezi 12 tangu alipoumba mbingu na ardhi. Na hii ndiyo dini ya sawa. Msidhulumu nafsi zenu ndani ya hii miezi, ndani ya hii siku ya Eid. Usije dhulumu nafsi yako, kwani siku ya leo ni siku adhimu, ni siku ambayo unapofanya kheri hakika malipo yake yanakuwa makubwa sana, na unapofanya madhambi siku ya leo madhambi yake yanakuwa makubwa sana. Allah aqsama Allahu azza wa jalla wa qala wal fajr wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu ameapa na haya Masiku 10 tangu tulipotoka tarehe 1, la shaka baba lao ni leo ambaye ni tarehe 10, na hii ni siku muhimu, siku ambayo tunatakiwa tujikurubishe kwa taa. Yuaddu yauma Eid al-Adha, inahesabika siku ya Eid al-Adha min afdalil ayyam, ni katika siku zilizo bora sana siku ya leo. Mislaha liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, linasadikiwa hilo na Mtume aliposema afdalul ayyam inda Allah yawm an-nahar thumma yawmul qirri, siku iliyo bora zaidi mbele ya Allah ni siku ya kuchinja. Leo ni siku bora kwa sababu tajtamiu fihi anwa'an min al-ibadat, zinakusanyika leo ibada nyingi, ikiweko adhabu kuchinja, alhalqu wa taksir kwa mahujaji kupunguza au kunyoa, rami aljamirat wanakwenda kumpiga shetani, atawafu wengine wanakwenda katika tawafu, as-sa'yu baina safa wal marwa wengine wanakwenda Safa wal Marwa. Leo ni siku adhimu, ni siku ambayo ndugu zangu katika imani tunatakiwa tumuelekee Allah kwa tauba, tunatakiwa tuitolee faida, sio kwenda kwenye maasiya. Ayuha al-ahbab, yaqulu an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, ma min ayami al-amal as-salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna siku zilizobora kwa ibada kama hizi siku, kama hizi siku, kama hizi siku. Siku gani? 10 ya leo ndiyo inakamilisha kule tulikoanzia, ambayo ulikuwa unapata mawaidha, leo ndiyo yenyewe ya 10. Iangalie sana hii siku, usije dhulumu nafsi yako kwa maasi. Ayuhal ahbabu ibadallah, ndugu zangu katika imani, waja wa Allah, tujikumbushe innal ida yudhakkirna, inatukumbusha habari ya nani? Ya Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Inatukumbusha Nabillahi Ibrahim, yule Ibrahim alladhi fi madha fi alfidai watadhhiyati walibtila. Ibrahim ambaye alikombolewa, alitaka kumchinja mwanaye, alipewa mtihani wa kumchinja mwanaye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkomboa. Watadhhiya, alijitolea, alikuwa ni muhanga mkubwa katika ibada, alijitolea baada ya kuona anamuota anamchinja mtoto wake, yeye moja kwa moja akamwelekea. Wal ibtila, Ibrahim alipata mitihani hakuna mtu anaweza kupata leo. Ibrahim alladhi rafa'a rayat at-tauhid wal hanafiyya as-samwa. Ibrahim ndiye aliyenyonyiwa bendera ya tauhid, bendera ya la ilaha illa Allah, mpaka hivi mnavyoiona, mpaka hivi Ibrahim ndio wa kwanza aliyenyanyua ni bendera. Alichinja, alikuwa anachinja, akaletewa kondoo kutoka mbinguni. Na wewe kachinje, ndugu yangu katika imani, katika amali zilizo nzuri siku ya leo ni kwenda kuchinja, nenda ukachinje. Ibrahim amenyanyua bendera ya tauhid na amesimama katika mila iliyo sawa. Hadha wa inna liludhiyatin fadhlun adhim. Ndugu zangu, udhiya una fadhila kubwa kule kuchinja. Yakulu Nabii sallallahu alaihi wasallam kama jaa, kama ilivyokuja min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, imekuja katika hadithi kuhusu na suala zima la kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma amila ibni adama yawma an-nahari amalan ahabbu ila Allah min ihraqi dami, hakufanya mwanadamu amali siku ya kuchinja amali ambayo ni bora zaidi kuliko kuchinja mnyama. Wa innaha lataati yawma alqiyama, huyo mnyama atakuja siku ya kiyama, bikuruniha, ameota pembe. Ulimchinja lakini atakuja ameota pembe. Wa adhlafiha, na kwato zake, wa ash'ariha, na nywele zake anatembea. Wa inna dama, na ile damu unaochinja, la yaqa fil ardh, la yaqa min Allahi bimakan qabla an yaqa ala al-ardi fatayabu biha nafsa, ile damu unapochinja kabla haijadondoka, Mwenyezi Mungu anaichukua, anaitakabali, anakubalia wewe. Fanyeni wakati wa kuchinja, basi uchinje hali ya kuwa una raha, hali ya kuwa huna wasiwasi, hali ya kuwa wewe unafurahi kwa ile ibada unayoifanya.
Ayuha al-ahbab, al-yawmu yawmul Eid, hii siku ya leo ni siku ya Eid, ni siku ya furaha. Udhakirukum, na kukumbusheni bihaqi dhuafa, waangalieni wale madhaifu wasiojiweza, walajizina, na wale ambao wako kitandani, wale ambao hawawezi kuchuma, wale ambao ni vipofu hawana cha kufanya. Hembu waangalieni. Wa muasati ahli alfaqati walmuhtajina, nendeni mkawaliwaze maskini, nendeni mkawaliwaze wale wenye kuhitajia, kwani hakuna kitu muhimu katika siku ya leo. Hawilu biidkhali surur inda nufusihim, jitahidini kuingiza furaha kwa hao watu. Yaqulu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ahabba nnasi ila Allah, mtu anayependeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anfa'uhum linnas, ni yule anayewanufaisha watu. Wa ahabbu al-amali ila Allah, na amali inayopendeza zaidi kwa Allah, sururun tudkhiluhu ala muslim, ni furaha ile unaoingiza kwa Muislamu. Hizi ndizo amali ambazo zinatakikana siku ya leo ufanye. Ayuha al-ahbab ibadallah, enye waja wa Allah, enye waja wa Allah, la tansau laitama wal aramila, msiwasahau mayatima na wale wajane. Yatima Waswahili wanasema hadeki, yatima hadeki. Msiwasahau hawa, msiwasahau wajane, kwani ikifika siku kama ya leo ndio anakumbuka jinsi alivyoishi na mume wake. Ikifika siku kama ya leo, watoto wakati wanamzunguka wakimwambia, mama, leo tunakula nini? Mama, leo wamevaa, sisi hatujavaa. Mama, leo tunafanyaje? Mama yao anafanya juhudi zingine ya kuwafungia ndani. Ayuhal ahbab, tusiwe na roho ngumu kiasi hichi, tujende tukawafariji hawa. Basi kila mtu, tumeshindwa kugawana mayatima, tuwapelekee basi hata kule nyumbani. Kumbukeni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, arrahimun yarhamuhumur rahman, wenye huruma Mwenyezi Mungu anawahurumia. Wewe ukiona huruma na wewe utahurumiwa. Wewe ukiondoka ukienda ahera, Allah atakupa watu watakuangalizia familia zao. Acheni ubinafsi ndugu zangu, acheni ubinafsi. Watu wako wanaweza kuwahudumia hawa, kuangalia wajane, kuangalia mayatima, lakini wallahi wamefunga milango. Acheni. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma Mwenyezi Mungu anawahurumia. Irhamu man fil ardh, Mtume anasema wahurumieni wale ambao wako ardhini, wahurumieni ambao wako ardhini. Yarhamukum man fi samaa, watakuhurumieni wale walioko katika nini, walioko mbinguni. Ayuha al-akhbab, ndugu zangu katika imani, hawilu, jitahidini min silati al-arhami, kuunga udugu. Hii siku pia ni ya kuunga udugu, wa ziyarat, na kufanya ziara fil buyuti wal fil mustashfiyat, kufanya ziara za kwenda kutembeleana, wa ziyarati al-mardha fil mustashfiyati, na kwenda kuwatembelea wagonjwa mahospitali. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo ni siku adhim. Jihisi uko katika Idi, lakini bakia katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibatu fillahi, leo ni siku ya Ijumaa. Kwa haraka haraka, siku ya Ijumaa ilivyokuja kisheria kwa yule mtu aliyeswali Idi, zimekutana mbili, Idi ya Ijumaa ya wiki na Idi hii ambaye ni ya mwaka. Nini hukumu yake? Yule aliyeswali Idi si wajibu kwake swala ya Ijumaa, bali dhuhuri ni wajibu kwake, lakini akitaka kuswali ni sahihi, akitaka kuswali ni sahihi, lakini si lazima kwake. Kwa yule ambaye hakuswali Idi, Ijumaa inaendelea na kubakia kuwa ni wajibu, ni wajibu na itaendelea kuwa wajibu. Ahibatu fillahi, mpaka hapa. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka mujibat rahmatik wa azaima maghfiratik ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma alif baina qulubina, Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina, waslih dhata bainina ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram.
والإكرام. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا يا رب العالمين، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أراد منا وللإسلام سوءا فرد كيده على نهري، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أراد سوءا وسوءا فينا وعن الإسلام فرد كيده على نهري. اللهم اشغله، اللهم اشغله، اللهم اشغله، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.